Bana, shughuli ilianza tarehe 18 mara baada ya zile zilizomalizika kwa upande wa shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Mnyama alishuka katika dimba la KMC au
KMC.
KMC hivyo.
mbona kama imetoka ghafla hiyo. Bana, shughuli ilianza tarehe 18 ligi kuu soka Tanzania bara kwa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Leonel Ateba katika uwanja wao wa nyumbani KMC walifanikiwa kuondoka na mabao mawili. MZEE Mtitu huwa hapendi neno kufanikiwa, lakini wacha tulitumie tu. Vivyo hivyo pia Young Africans tarehe 19 wao pia wameondoka na bao zao tatu, yani hat trick. Mpira ni wa Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme. Hali ipoje hapa stesheni? Mvua zinashuka. Eneo hili tumelichagua kuzungumza yale ambayo tumeyatazama juzi, jana na yale ambayo yanatarajia kuyaona huko Kaitaba, Kagera, Bukoba. MZEE Mtitu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Heri.
Alhamdulillah.
Jumaa karimu.
Karimu na wewe.
E bana, tumeitazama wote Simba Sports ikicheza dhidi ya Ken Gold. Tumeitazama wote Simba ikicheza na CS Sfaxien. Namna ambavyo umekiona kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Mwalimu Fadlu Davids bado anaamini kila mchezaji ana uwezo wa kumpa kile anachokihitaji. Ndiyo siri ya ushindi ambayo tunaiona hivi sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwanza namshukuru Allah kwa kuniachia pumzi siku ya leo ya Ijumaa.
Naam.
Katika hilo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ziada hii aliyonipa leo. Lakini pia tumeshindwa kufanya mahojiano chini huko, tuko kwenye basi la huyu bwana daladala hii ya makumbusho. Bwana nani bwana? Unaitwa nani bwana? Enoki Peter. Ni daladala maarufu kule Makumbusho. Napoliona hili linatoka station kwenda Makumbusho, basi ni daladala la wanafamilia vile vile wa vyombo hivi pamoja na sport kama kawaida. Kwa hiyo katika hilo tunamshukuru bwana kuwa naye pamoja katika kupeleka mahojiano yetu kwenye mambo ya sports. Umezungumza kwamba tumecheza sisi siku ya
Pili, mkacheza siku ya mmecheza Jumatano pia.
Jumapili tumecheza na Faction. Hukupata bahati ya kunihoje, na tukaja kucheza na kwenye ligi sasa ya Tanzania tumekuja kucheza na Ken Gold, na zote tumepata ushindi wa 2-2.
Naam. Naam. Ken Gold. Aswa?
Mimi nadhani mwenendo wetu si mbaya, na kwa mwalimu Fadlu anaendelea vizuri, na pale tunaposema kwamba tunapotaka kuanza safari yetu tunaagana na nyonga. Kwenye shirikisho nilikwambia kwamba tunaagana na nyonga, na nyonga yetu bado iko sawa sawa, na tukirudi kwenye ligi huku naye vile vile bado tunaendelea na nyonga yetu iko sawa sawa, kwa sababu sisi ndio viongozi mpaka sasa. Kutokana na mechi zilivyomtatiza mwalimu Fadlu, lazima awe katika hali ya plani sana namna ya kuwatumia wachezaji wake. Kwa mfano mechi yetu na Faction aliwatumia baadhi ya wachezaji ambao yeye ameona watafaa kwa mechi ile na tukapata mafanikio. Na kuja kwenye mechi yetu ya ligi akaondoa watano ambao walitumika kwenye Faction akaingiza kwenye ligi na tukaondoka na goli 2. Na bahati isiyo mbaya katika mechi zetu zote mbili mfungaji anakuwa mmoja mmoja. Kule kwenye Faction mfungaji Kibu Dennis mkandaji, na huku mfungaji Ateba Mbuda.
Kibude. Leonel Ateba. Bana.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hizo ni mbinu ambazo zinafanya mfungaji awe mmoja au inatokea kwenye mchezo.
mwalimu mwenyewe ndio mipango yake. Katika mipango yake mwalimu na vile ambavyo yeye anaona huyu anafaa leo, basi na yule mtu naye katika kujitahidi kwake basi linatokea hilo.
Eneo la katikati MZEE Mtitu amecheza na viungo karibuni wote.
Yes.
Tunamzungumzia Mzamiru Yassin, Fabrice Ngoma, Okejepha, Debora Fernandez Mavambo.
Yes. Usimsahau Kagoma.
Kagoma pia mchungaji alikuwepo kwenye eneo lake.
Yes.
Nini hasa ambacho mwalimu anakikusudia? Lakini kapteni tutamtaja.
Na kapteni unamsahau. Kapteni sio kapteni wa Simba. Kapteni huyu unamjua, kapteni nani anaitwa? Nani?
Lucho.
Kapteni Lucho bwana.
Lucho, Awesu.
Nani yule? Aweso.
Yes.
Sasa achana na idara ya juu ya viungo, achana na
Wote viungo Nchika Ngoma hakuwa anapata mafunzo yaliyostahili ili kuonyesha uwezo wake, na alikuwa anampa vipindi vidogo vidogo vya kumpa nafasi ya kucheza. Lakini sasa hivi Ngoma anapewa nafasi ya kwanza kucheza kwenye mechi, na yeye hataki kunani hii, anaonyesha uwezo wake. Umenielewa bana? Kwa hiyo Ngoma si mchezaji mbaya, na hili la dirisha Ngoma tayari nadhani aliwahi kuomba kwamba yeye anaomba aondoke kidogo akatazame maisha mahala pengine. Sasa Ngoma kwanza experience katika wachezaji wote tulionao pale, Ngoma experience mkubwa sana. Wote wale waliopo pale hawezi kumpita Ngoma kwa experience, si Shabalala wala si Kapombe wala Manula wala nani mwingine Kibu, sijui Mzamiru. Ngoma ni senior
Amecheza timu nyingi na mataifa tofauti pia.
mataifa tofauti, katika nchi tofauti. Kwa hiyo experience yake si ya kitoto.
Ni kubwa.
Anajua mchezo huu leo unaingia vipi, mchezo huu leo unaingia vipi, kwenye ligi nacheza vipi. Hilo Ngoma analo. Kwa hiyo hilo nampa kongole Ngoma kwa yale anayoyafanya katika muda huu.
Kuna kitu nimekiona uwanjani.
Naam.
Mwalimu anatuaminisha nini hasa kwa Chamou Karaboue? Kuna muda ilibidi aame upande ili Zimbwe aingie kwenye nafasi yake. Nini ambacho unakibaini?
Yule defender yule pale mwanzo tulipoanza naye, kwa mimi jicho langu la nyama, alikuwa ameanza na uzito mkubwa sana katika mechi hizi.
Okay.
Ndio maana alikuwa anaonekana kwamba yule si defender sawa sawa. Lakini kadiri ya muda alivyokuwa unakwenda na anapata mazoezi ya kutosha, wewe ukimwangalia hata ile nuru yake ya mwili unaiona iko katika mchezo sasa. Sio nuru ile ya kubweteka kupata misosi tu ya kushiba. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi defender yule haeleweki. Na wasipoangalia wanaweza kuona labda pengine kaja kuroga. Ndio zetu hizi, mtu anapopewa nafasi zaidi basi yule mwingine asipopewa nafasi, alikuwa anapewa nafasi mwanzo, wataambiwa huyu tayari huyu kenda kwa bibi.
Mapema hii mzee Mtitu, kwa nini tuweke akili huko, si kwenye uwezo wa mchezaji kama vinavyoonekana uwanjani?
Yapo hayo. Yaani sisi ujue Waswahili, hisi Afrika ni Waswahili.
Aswa?
Kama Adebayo ametoka Ulaya akaja kuhisi huku nyumbani kwake kuna ndugu zake wanamfanyia vitendo vya kishirikina, itakuwa mchezaji huyu wa huku? Wewe jiulize kichwani. Adebayo alikuwa anacheza klabu kubwa duniani.
Na tunazungumza kila siku, tuna tamaduni zetu na asili zetu.
Sasa hivyo vitu lazima mvikubali. Serikali haiwezi kukubali hivyo vitu. Vyama vya soka vya dunia, vya nchi, vya mahala popote haviwezi kukubali. Lakini wale watu wana tamaduni zao. Sasa tamaduni ni nini? Ndio hivyo vitu.
Ndio mambo ya kiasili yenyewe.
Umenielewa? Kwa hiyo mimi nasema Ngoma nani Sharabu, Chamou Karaboue ni defender mzuri, na ndio maana baada ya kutizama sisi jicho wakati yule anaondoka Enonga, tukasema yule anafaa, akasogezwa pale.
Shemu Karabu.
Kwa hiyo anaendelea vizuri naye Chamou Karaboue.
Mimi naomba tumwangazie Kijili. Mwalimu ameamua kumwamini na akasema Shomari Kapombe, pumzika. Kaka, ingia kazini, fanya kazi yako. Nini ambacho umekiona kwa upande wake na nini kinatakiwa kiongezeke kwa mchezaji Kijili?
Ajiongeze uaminifu, yani kujiamini, kwa sababu hata yeye mwenyewe hakuwa sawa baada ya kujifunga mechi na Young Africa, ndio pale alitaka kutoka kwenye mchezo, lakini toka baada ya kukaa hapo kwa muda na wakampa kwenye psychology wakazungumza naye vizuri, naona
Ameanza kurejea.
kwa juzi ametulia na ajiamini sasa yeye mwenyewe, sio anakuwa na mapepe. Shida ya wachezaji wengi yanayowasumbua ni mapepe, sio? Umenielewa? Wakianza mapepe kwenye kucheza, kuwa na haraka, mahali sipa kupiga cross hata kupiga cross, mahali sipa kufanya covering anafanya covering, pale anakuja kujikuta anapotea. Lazima atulie katika kila mchezo, lazima atulie katika kila nafasi anayoipata, atulie, hiyo atakwenda vizuri.
E bana, yapo mengi ambayo natamani kuuliza, lakini walau pia nataka tuwaangazie watani wako Young Africans. Wamezungumza mengi na uliwahi pia kuzungumza
Endelea.
changamoto hizo. Ulizungumza mengi na Kubwa hasa ni kwamba hakuwa na mwanzo mzuri kwa upande wa klabu ya Young Africans. Tunazungumza hii leo kutoka kwenye mchezo wa jana, hat-trick mabao matatu na ameondoka na mpira. Umeitazama vipi Young Africans na mwenendo sasa wa kile ambacho walianza nacho kule kwa TP Mazembe sare na hapa wamepata ushindi mkubwa?
Mimi bwana sitaki kuwazungumzia Yanga.
Hautaki kabisa?
Umeniuliza masuala ya Simba Sports Club, nimekujibu.
Aya, yani
Masuala ya Young Africa waulize wenyewe watu wa Young Africa.
basi tuachane na Yanga tumzungumzie Dube.
Nikiyazungumza mimi nitakuwa na haribu hii mahojiano yangu.
Mahojiano.
Kwa sababu huu ndo nakuaga msimamo wangu kwa kweli.
Sasa
Sipendagi kabisa kuwa nawazungumzia. Kwa sababu hii clip itaangaliwa sana na watu wa Yanga, wewe watakupa faida wewe. Bora afadhali iangaliwe sana na watu wa Simba, watawapa faida watu wa Simba.
Yani kusudio ni kwamba uliwahi kumpa tahadhari Engineer Hersi na ukamwambia hawa watu hawana jema hawa.
Kuhusu
Yalishawahi kuwepo mengi, ndio nauliza sasa hali sasa hivi ni shwari kwa engineer au
hilo ninaweza nikadokoa kidogo. Hilo sikulianza mimi, hata wao wenyewe. Sheikh Nasoro hapa Kipuli aliwahi kutahadharisha, akamwambia injinia, ujiangalie, sisi hatuna urafiki wa kuendelea.
Hawana urafiki wa kudumu.
Sisi kama Marekani urafiki wa kudumu hatuna. Unapotuletea matatizo mara moja tunakufanyia matatizo. Kwa hiyo na mimi ndio nikamtahadharisha kijana wangu, nikamwambia injinia, jiangalie. Umeyafanya mengi makubwa katika Young Africa kwa miaka yako mitatu minne uliokaa. Sasa kama uliyafanya mengi ambayo hakuna kiongozi yoyote kwa mimi tangu kuanza kuijua Young Africa katika mambo ya football, sijawahi kuona kiongozi wa football Young Africa akapata nafasi ya kupata mafanikio kama alivyopata injinia.
Amepata mafanikio. Engineer.
Ndio nikamwambia kwa hawa ninavyowajua, jihadhari mapema, kunguru moga kimbiza ubawa wako, vinginevyo hao watakutengua udhu, hawana maana hata robo.
Sasa
Na kweli akaniunga mkono Nasoro, akasema sisi bwana hatuna rafiki wa kudumu.
kwa kudumu. Sasa kwenye hayo mafanikio unazungumza ameyapata, si ndio haya yanayotokana na
Na leo umewaona watakuja hapa, watakuja Kashumita atakuhoji, utamhoji hapa Kashumita na Nasoro utamhoji. Tayari wote wanapongezana na wote wanasema tuzungumze lugha moja.
Hat-trick ile.
Na wote wanasema kwamba sasa leo hivi sasa tumeanza. Kwa hiyo hiyo ndo desturi ya
Lakini hat-trick ilikuwa haijapatikana mchezo wa 12, imepatikana kwa Dube tu.
hat-trick ni jambo ambalo la inapotokea humu, mimi sitaki niingie sana kwa sababu mimi bahati sio mbaya, mpira wa Tanzania ninaujua kwa muda mrefu, kwa wachezaji hao wanaokuwa wafungaji bora na nini.
Umeushuhudia sana. Sana. Na umehudumu pia kwenye mpira.
Nakumbuka tangu wakati wa bwana yule mtoto ambaye alikuwa Yanga alafu kaenda nje, kaenda Uarabuni kule Morocco, anaitwa nani? Msuva.
Msuva Simon.
Alikuwa anashindana na mtu mmoja, mtoto mmoja aitwa Mohamed Musa kama sikosei. Wakawa wameshindana hivyo hivyo mpaka ikaja kutokea man to man. Wakaambiwa hawa wote wafungaji bora, hata duniani hiyo haipo, lakini wakagawiwa zawadi zile, wakati duniani haipo.
Wakagawiwa.
Ikaja hapa kati baina ya Saido na bwana Mayele, bado mechi moja au mbili, Saido amepitwa goli karibu 3-4, lakini mechi moja tu akaondoka na 4.
Saido na Mayele. Akachapa kwenye mechi moja tu.
Haya, tuache hiyo.
Wakafungana.
Msimu jana.
Msimu jana Aziz Ki na Faisal naye ilikuwa hivyo hivyo, mbinde mbinde. Mechi ya mwisho ikaonekana hapa lazima punda afe, mzigo wa bwana ufike.
Kumbe ilikuwa hivyo.
Ndio mpira wetu Tanzania, si umeelewa? Kwa hiyo hivyo vitu hivyo sitaki kuvizungumza sana. Hivi ni vitu ambavyo wakati mwingine huaga vinatengenezwa na mle mle ndani, lakini sio kusema nje, mle mle ndani vinatengenezwa mle, basi mtu anapishwa anaweka goli, anapishwa anaweka goli, basi.
Mchezaji aina ya mwana wa mfalme mlikuwa mnatamani Simba kumpata?
Kwani wewe Dube tangu alikotoka huko alishawahi kupiga hat-trick?
Yaani Azam Football Club?
Alishawahi?
Hapana, sina rekodi hizo.
Na uipati. Ndio hapo ushangae sasa. Mtu aliyekuwa anazomewa karibu miezi 6 sasa, mitano mingapi?
Miezi mitatu, wanne huu, mwezi wa 4.
Akiingia, kila akiingia hapati goli. Kila akiingia akapiga nje. Lakini jana akapiga 3, zote zinaonekana ziko safi. Sasa leo utazungumza nini?
Yaani wewe unakusudia kusema nini sasa?
Ami sisemi kitu.
Kwamba huyu Dube sasa mambo yameanza
Na kwa mujibu wa Nasoro anasema sasa ndo ameanza Dube na amekusha mnasua, na nadhani hata mkimuuliza Ally Kamwe atakwambieni hilo.
Sasa aliyomnasua ni Nasoro au Maombi?
Nasoro anajua, Nasoro anajua.
Maana alikuwa anaizungumza sana hat-trick, atakayekuwa kwanza kufunga atakuwa Dube, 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 Dube. Hatimaye bwana limetimia.
Ndio maana nakwambia Nasoro anajua.
Nasoro yuko ndani kabisa
Kwamba kuna mambo anaelewa.
ya katika Yanga, huyu Kipuli.
Solo huyu Kipuli. MZEE Mtitu. Huyu Kipuli kuna mambo anaelewa kweli?
Sio mdogo huyo.
Hapa juzi alikuwa analaumiwa na Chembela. Kuna mambo ameyaona Nasoro katika transport wanazokwenda nje wachezaji wa Yanga. Kaja hapa akasema off mic. Kuja kusema off mic, Chembela akamwambia wewe huna akili.
Ungesema kule kule.
Sema hadharani kwenye vyombo hivi, sema ili wajirekebishe. Nasoro akasema a, siwezi kulizungumza hilo kwa sababu mimi bahati sio mbaya niko ndani ninashiriki na hawa watu.
Yaani alisema wachezaji wanakuja kwa miguu.
Mimi kwa baada ya kusema hilo basi wahadha, salamu alaikum.
Maliza Bukoba, walau uzungumze tu na wana Simba.
Muda wangu umekwisha. Bukoba tunatafuta pointi 3. Bukoba tunatafuta pointi 3. Hili ni kwetu ni amri kwa wachezaji wetu. Kila tunapokwenda kwenye mechi pointi 3 basi. Hatuna jambo lingine.
Timu imeshawasili kule Kagera, uwanja wa Kaitaba. Kuna muda unakuwa na matokeo mazuri kwa Simba, kuna muda unakuwa na matokeo magumu. Unatazamia vipi Kagera hii?
Hakuna mechi sisi ambayo tumecheza kwa msimu huu ambayo ilikuwa inaonekana kwamba itakuwa na matokeo mazuri ya mikoani. Mwenyewe uliangalia tulipocheza na Mashujaa kule kwao. Goli dakika za jioni kama inavyozungumzwa katika watu wengi watangazaji wa mpira, tena akaja kulifunga yule wa.
Kaza jioni sana. Wa, bwana wewe.
Sio, umenielewa? Wachezaji wa nani wale wa Mashujaa wote walilala chini, na nadhani kuna wengine mikojo iliwatoka. Kuna wengine mikojo iliwatoka pale.
Mambo yalikuwa mazito.
Mambo yalikuwa mazito. Kwa hiyo hatuna mechi sisi ambayo
Saidia.
Nyepesi.
juzi tumecheza na Faction, mwenyewe umeona.
Mambo yalikuwa msumari hapa.
Baada ya kuwagonga wale Waarabu wakaanzisha jambo ambalo wala halipo katika mpira, moja kwa moja vururu vururu.
Vurugu vurugu.
Si umenielewa? Kwa hiyo hivi ni vitu sisi waga tunavitengeneza, na hata yule kesho ajiangalie Kagera, anaweza kugoma we kumsumbua hakimu kutoa hukumu, lakini baadaye hakimu akitoa hukumu atasema hakimu kanionea na nini na hivi vitu kama hivyo vitatokea.
Bana MZEE Mtitu, nikuache uendelee na majukumu na niseme tu Jumaa karimu.
Asante, na mimi nashukuru. Baada ya kusema hayo, wa hadha, salamu alaikum, alhamdulillahi rabbil alamin. Tutakutana siku nyingine inshallah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bye, asante.